Sweden pamoja na nchi ya Latvia zimeripoti kisa kingine cha tuhuma za hujuma iliyohusisha waya chini ya bahari katika bahari ya Baltic na taifa la Nordic kushikilia meli ambayo inaweza kushikamana na tukio hilo. Wakati kumekuwa na uvumi huko nyuma ya kwamba Urusi ilihusika na matukio kama hayo, lakini hakuna ushahidi wowote uliopatikana na ripoti zinahusisha usumbufu huo na ajali za baharini badala ya vitendo vya makusudi. Ambako pia siku ya Jumapili waziri mkuu wa Latvia wa kuitwa Evika Silina alisema ya kwamba kebo muhimu ya chini ya bahari inayounganisha Latvia na kisiwa cha Gotland ilikuwa imeharibiwa, akielezea sababu kama uwezekano mkubwa zaidi wa nje. Naye waziri mkuu wa Sweden wa kuitwa Ulf Kristersson alithibitisha tukio hilo na kuongeza kuwa Sweden, Latvia na NATO zinafanya kazi kwa pamoja juu ya suala hilo, ambapo kebo hiyo pia inamilikiwa na kituo cha redio na televisheni cha Latvia kinachofahamika LVRTC, huku kituo hicho kikikiri ya kuwa kimekumbana na kukatizwa kwa data katika kebo hiyo. Siku hiyo hiyo pia huduma ya usalama ya Sweden iliainisha tukio hilo kama hujuma kali na ikathibitisha kuwa meli ilikuwa imezuiliwa wakati wa uchunguzi wa awali, ambako maafisa wa Sweden hawakutaja meli hiyo, japo pia ripoti zinaonyesha kwamba ni vezeni yenye bendera ya Malta ambayo hivi karibuni iliondoka kutoka bandari ya Ust-Luga ya Urusi na ilikuwa ikifanya kazi karibu na Gotland na Latvia wakati wa tukio hilo. Hili pia ni tukio la hivi punde zaidi katika mfululizo wa matukio yanayoathiri miundombinu ya chini ya bahari katika bahari ya Baltic, ambapo katika mwezi Disemba mwaka uliopita mamlaka kutoka nchini Finland iliweka kizuizini meli ya mafuta ya Eagles S ambayo ilishukiwa kuharibu kebo ya umeme ya Estlink 2 kati ya Finland na Estonia, huku pia kukiwa na wasiwasi juu ya usalama wa miundombinu muhimu chini ya bahari. NATO pia ilizindua ujumbe wa Baltic Sentry mapema katika mwezi huu ili kuimarisha doria za majini na ndege zisizo na rubani katika eneo hilo. Wakati uvumi kuhusu kuhusika kwa Urusi katika matukio hayo umeweza kuenea kwa kasi, lakini bado hakuna ushahidi wa moja kwa moja uliopatikana, huku nchi za Magharibi zikijizuia kutoa shutuma zozote za moja kwa moja kwa nchi hiyo. Ambako pia gazeti la Washington Post kutoka nchini Marekani liliweza kunukuu vyanzo vya kijasusi vya Magharibi likiripoti ya kwamba uharibifu huo huenda ulisababishwa na ajali za baharini zilizohusisha meli zisizotunzwa vizuri na wafanyakazi wasio na uzoefu badala ya hujuma za makusudi. Ambapo msemaji kutoka ikulu ya Urusi wa kuitwa Dmitry Peskov ametupilia mbali uvumi wa kuhusika kwa Moscow akisema ya kuwa sio kweli na haifai kabisa kuendelea kuilaumu Urusi kwa kila kitu bila sababu yoyote kuhusika kwa matukio kama hayo.